E bwana, moja kwa moja kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa tuna mahojiano na jamaa anaitwa DJ Murphy, tukizungumza naye masuala kadha wa kadha kuhusiana na ishu zake za biashara ya utafsiri wa movie pamoja na season, na ni mmoja ya watu ambao wana jina kubwa sana mitaani katika masuala mazima ya utafsiri wa movie, na wamesababisha kwamba vijana wengi sana wakaweza kujiajiri, maana vijana wengi sana siku hizi wana library kwa ajili ya kuuza movie na kadhalika, na katika vibanda vingi sana vya movie ukipita utasikia sauti ya DJ Murphy. Sasa kabla tujaenda mbali kufanya naye interview, tusikilize moja ya kazi yake ambayo anaendelea kuifanya sasa ya mzigo unaitwa PORUS wa Kihindi ambao unaendelea kufanya poa sana nchini.
Kwa wema kabisa, lakini kumbe jamaa hajaja kwa wema, amekuja na mambo yake kibao tu moyoni. Haya, akakaribishwa Steve fresh kabisa bila shida, na ikawa vema, na mbaba alimpokea tu kwa mikono miwili, kwa sababu alishaapa kwamba atamsaidia mtoto wa Ripudaman na familia yake yote kwa jumla itafaidika. Wakati huko sherehe zinaendelea, tunapiga pombe nini, miziki hapa na pale.
Yeah, huyo ni DJ Murphy kutoka A-Town, lakini kazi zake zipo Dar es Salaam. Moja moja kwenye line, DJ Murphy, mambo vipi?
Ase poa, vipi?
E bwana, poa. Jina lako kamili ni Samson Marik. Ilikuwaje ukawa unaitwa au unajiita DJ Murphy?
Samson Mariki jina langu kamili, ila mwanzo walikuwa wananitaga Mawazo. Sasa baadaye wakaniita Mafeeling. Sasa wauni wakaamua kubadilisha waite kwa kifupi tu Mafi, basi ndio maana naitwa DJ Murphy.
Watafsiri wengi wamekuwa na kawaida ya kujiita ma DJ. Unadhani ni kwa nini mmekuwa mkijiita ma DJ?
Ni ile mixing, yani kumix sauti. Unajua DJ manake DJ Joker ni DJ ina maana nyingine tofauti, lakini walipenda kujiita ma DJ kwa sababu ya namna ile ya kumix movie pamoja na sauti. Nafikiri ndio maana kubwa ya kujiita ma DJ.
Kabla ya kuingia katika ishu za utafsiri wa movie ulikuwa ukijishughulisha na shughuli gani?
Nilikuwa nachimba madini Mererani.
Yeah, na kabla ya kuweza kuingia unasema kwamba ulikuwa unapiga mzigo Melelani. Je, ni nini hasa ambacho kilikusukuma ukaingia katika kazi hii?
Ni kwa sababu nilikuwa napenda mfani, nilikuwa napenda toka nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda kwa kuangalia na nikajikuta nimevutiwa kuingia kwenye hili swala moja kwa moja.
Yeah, kwenye lugha ambayo unatumia zaidi katika baadhi ya movie ni Kiingereza, na movie nyingi zaidi ni za lugha ya Kiingereza au hata kama ni za Kikorea zinakuwa zina subtitle. Lugha fasaha ya Kiingereza ulijifunzia wapi? Je, ni katika hizi elimu za kawaida au ulienda English course?
Kuhusu elimu ya kawaida lugha, nilikuja nikaingia baada ya kumaliza elimu za kawaida, basi nili brush brush English kidogo.
Yeah, kuna baadhi ya movie ambazo unatuonesha au series zimekuwa na kawaida ya kutokuwa na subtitle na nyingi labda za Kihindi. Kwa mfano hii ambayo inaendelea sasa ya PORUS, ni series ambayo haina subtitle. Inakuwaje kuwaje kwako na unazipataje subtitle au unajua Kihindi?
Movie nyingi zinakuwa na subtitle, lakini hizi ambazo zinakuwa hazina sabu kunakuwa kuna, ukiingia kwenye mtandao kuna mahali wanakupa historia yake moja kwa moja. Kwa kila kipande unakuwa unasoma mahali alafu unakuja na compare.
Yeah, Murphy wewe ni mtu maarufu. Ni kwa nini sasa haupo katika mitandao ya kijamii?
Ni kulingana na ubizi, alafu pia sipendelee sana kujionyesha onyesha. Sijaona kama kuna faida sana kwa upande wangu. Nafikiri faida kubwa naipata napokuwa busy na mambo yangu zaidi.
Moja ya njia ambayo inaweza ikatengeneza pesa nyingi sana ni kuweza kuwa na account ya YouTube, na baadhi ya madj wenzako wana account YouTube. Wewe kwa nini hauna account YouTube?
Kwenye YouTube kuna namna ambavyo huwezi kupata faida kulingana na hizi movie zilivyo. Kuna baadhi ya movie huwezi kabisa kulipwa na kama unalipwa ni asilimia chache sana, kwa hiyo haina faida sana, kwa labda kwa kujitangaza tu.
Yeah, umetafsiri series nyingi na movie nyingi. Katika hizo, je, unaweza kututajia kwamba ni series gani au movie gani ambayo ilikuingizia mkwanja mrefu zaidi?
Nafikiri series ambayo ilinilipa sana ni Melini pamoja na Udani.
Udani ilifika mwisho?
Udani bado inaendeleaga, lakini mimi niliishia 400 kama na 10 na 20 hivi.
Okay, awali movie zako pamoja na series zilikuwa zina quality. Kwa mfano kwenye Melin, na ulikuwa ukiomba radhi katika baadhi ya vipande ambavyo vilikuwa vionyeshi vizuri. Ni kwa nini zamani ilikuwa hivyo na sasa kumekuwa kuna quality kubwa?
Ya, ni kulingana na quality ya kipindi kile pia na vifaa navyo, teknolojia ilikuwa bado iko chini sana.
Unazungumziaje tofauti ya kibiashara kati ya Arusha A-Town pamoja na Dar es Salaam?
Utofauti ni mkubwa sana, mkubwa sana, kwa sababu najua tena Dar es Salaam watu ni wengi sana, alafu watu huku kazi nyingi biasharani, watu wanakuwa wako busy sana na movie kuliko Arusha. Arusha watu wanakuwa na mambo mengi mengi tofauti, wanakuwa wamechoka na nini, lakini kuda naona utofauti upo mkubwa tu.
Okay, katika series ambazo umezitafsiri, ni series gani ambayo iliweza kukushika, kukuteka na ukaipenda sana? Kuna wakati unaitafsiri season ya Kikolea ya East of Eden ulisema kwamba unaipenda sana. Je, kwa sasa ni series gani ambayo katika zote ulizotafsiri ambayo unaipenda?
Series ambayo imenigusa sana hiyo East of Eden wenyewe ni moja series ambayo nilipenda sana, Giant. Ya, na nyingine nyingi nyingi tu, lakini pia hiyo nayo East of Eden nafikiri ndo series ambayo mimi nimeipenda sana kuliko series zote mpaka sasa.
Umekuwa ukizungumzia Full Respect. Je, hii ni kampuni yako? Na kama ni kampuni yako umeajiri vijana wangapi?
Ase na vijana wengi sana, isipokuwa ya mimi wao ndo wananilipa, ila sio mimi nawalipa. Kwa mtu anapokuja kufanya kazi na mimi, basi ninachofanya namkabidhi nafasi, anafanya, alafu ananiletea pesa kwa wakati wake.
Malengo yako na kampuni yako ya Full Respect unatazamia kwamba yafike wapi, au una maono ya Full Respect kuwa kampuni ya namna gani?
Malengo ya Full Respect kwanza ni kuwafikia watu wote, kwa sababu mimi naamini kuna elimu kubwa inapatikana kwa njia ya filamu, pengine zaidi hata kusoma kwenye vitabu, kwa sababu filamu nyingi ni stories zinazotoka kwenye vitabu, na Watanzania wengi watu wavivu sana wa kusoma, lakini mtu anaweza akavimba na filamu akajikuta kile alichokuwa anakipata kwenye kitabu kwa mateso akakipata kirahisi sana kwenye movie na akawa ameelewa kitu. Kwa hiyo lengo langu pia ni kuwafikia watu wengi sana na kulifanya soko leo kubwa zaidi.
Una mashabiki wengi, neno lako kwa mashabiki ambao wamekuwa wakikubali kazi zako?
Mi sina la kuambia isipokuwa na washukuru kwa kunikubali, na kadiri wanavyozidi kunikubali na mimi nitafanya vizuri zaidi ili waendelee kufurahi.
Okay, hivi karibuni umezindua njia mojawapo rahisi zaidi ya watu kuweza kupata season pamoja na movie kwa wakati. Labda unaweza kumtajia msikilizaji ambaye atapenda kujiunga na huduma hii.
Okay, ile namba ni 0769010172. Wakituma message niunge, basi naunganisha kwenye group moja kwa moja, alafu watakuwa wanapata huduma kila wiki.
Okay, DJ Murphy, pamoja na nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana bwana, karibu sana.